Tetesi nyingi kitaa kati ya Follow na Nyagoman, yupi mkali yani?
Nani Nyago na Follow? Ah, Follow mkali.
Unamkubalije Follow yani kama Follow?
Nimetokea kumpenda ghafla kwa sababu ni mtu ambaye yani sema kwamba kwenye music ya Kempo ni mtu ambaye nimejikuta kwenye nyimbo zake yani zimenigusa hivyo.
Ya kama zipi yani unaweza kugusia nyimbo fulani yani?
Nyimbo moja, kuna nyimbo moja hivi sema sijakariri jina lakini Follow Bugatti Katema.
Follow Bugatti Kavele Madidi. Yeah. Hello, hello, hello everybody. Yeah, kwenye TV yetu leo ni Bijou Lusambo Kadete aka Bilove Mnyamwezi fulani cha upole wenu. Yeah. Leo kwenye TV yetu nipo na Wakabonga OG. Leo napiga naye mastori dakika 2-3 ya kuhusu kazi yake, tujue mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu hapo kabla. Oya bro, mambo vipi?
Fresh.
Mishe vipi?
Kama kawa.
Ya unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Nakuona Mnyamwezi wangu.
Yeah.
Ya sijui unaitwa nani?
Benitwa Wakabonga Classic OG.
Kama gisi napata kuona ofisi hapa ni ya kwako au vipi?
Kuhusiana na swala la ofisi, ofisi ni ya brother yep.
Ya brother.
Ya
Yaani ndio namuuzia brother hapa.
miliki kama unavyoona.
Okay. Anaitwa nani brother yako?
Yeye almaarufu ni kama Soni Mnyama, lakini wengi wakimuitaga Gunda.
Gunda. Yaani hadi nyumbani ni Gunda tu.
Yep.
Sote tunajua kama hakuna swala ngumu kama vile kumkabidhi mtu pesa. Sasa katika swala hili bro yako amekukabidhi ofisi ya kama vile wewe kama vile mmiliki wa ofisi ile. Sasa sijui utatuambieje kuhusu hilo swala bro, au umejifunza nini kupitia hili swala?
Yep. Kuhusiana na hilo swala kwamba nimejifunza kitu gani kuhusiana na kitu kama uaminifu. Ya unajua kwamba swala la kumkabidhi mtu business ni swala la na uaminifu kwanza. Najua kwenye swala la business tukiangalia sasa hivi vijana wengi unaweza ukamkabidhi business akaishi nayo, ikaja kutokea majanga fulani ambapo haieleweki. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi hicho kitu nimejifunza kulingana na nini na hiyo business ya bro. Mimi nashukuru kwa sababu aliniamini kiivo na mimi ile kidogo napata kulingana na nini kile ninachokiona. Kwa hiyo kikubwa kwanza mimi najifunza kulingana na kazi yangu naiendesha mimi. Naiendesha kazi yangu vizuri kwa sababu sasa hivi nina miaka 2 ya kwenye kazi yangu. Kwa hiyo nikiangalia kwa sasa hivi vijana wa sasa ifikia hatua uishi kwenye business miaka 2 hai make sense. Kwa hiyo nafikia hatua kuingia kwenye business kama na hii kuishi hivi ujue ni mambo ya uzoefu. Kwa hiyo ni hivi tu kwamba nishazoea. Yep.
Okay. Tetesi nyingi kitaa kati ya Follow na Nyagoman, yupi mkali yani?
Nani Nyago na Follow? Ah, Follow mkali.
Unamkubalije Follow yani kama Follow?
Nimetokea kumpenda ghafla kwa sababu ni mtu ambaye yani sema kwamba kwenye music ya Kempo ni mtu ambaye nimejikuta kwenye nyimbo zake yani zimenigusa hivyo.
Ya kama zipi yani unaweza kugusia nyimbo fulani yani?
Nyimbo moja, kuna nyimbo moja hivi sema sijakariri jina lakini Follow Bugatti Katema
Follow Bugatti Kavele Madidi. Yeah.
inaitwa sijui Angel hiyo.
Tukiachana na Follow na Nyagoman, wengine wasanii watatu ambao nao wakubali sana hapa camp, utaniambieje unamkubali nani na nani na nani yani?
Kuhusiana na wasanii watatu ambao mimi naweza nikachagua, mmoja anaanza na Diki, yep. Wa pili P-Boy Striker, anayefuatia ni Ave Simba hivyo.
Unyama mwingi yani bro. Ya sasa sijui kama mzigo wako unauagiza kutoka wapi bro, utaniambieje hapo?
Ya mzigo na uagiza unatoka Dizim da.
Okay, sasa ni changamoto gani ambazo unazokutana nazo kwenye ofisi yako?
Changamoto ambazo nazokutana nazo kwenye ofisi yangu, kwanza mimi ningeanza kwenye swala la usafirishaji wa mzigo. Moja, mzigo mi nautoa Dizzim. Utoke Dizzim uingie Kasulu, Kasulu tu Makere. Na unapotoka ukifika pale Makere ina riski kwamba mimi niufuatie au ni mtume mtu yoyote akauchukue, ila kuhusiana na swala la kupokea mzigo, changamoto ninayopata kifupi ni kuhusiana hivyo, unapokuwa tukikutana kwenye mazingira ambayo ya kutatanisha ambayo tusiojua, lazima anaomba hela kwamba hatuelewi kwa mazingira hayo hivyo.
Tukiachana na hayo yote, yani uwaga utaki aina gani ya wateja? Maana tunaelewa kuwa kuna aina tofauti tofauti ya wateja. Sasa kama wewe unaweza kutuambieje ni aina gani ya wateja ambao hawatakagi?
Kuhusu swala la aina ya wateja nisiotaka, nafikiri kuna wateja wa aina nyingi sana ambao unakuta anakuja kwenye business hivyo anachagua nguo kwa nia kwamba ananunua, alafu inafikia hatua anaingia ndani anajipima ili kwamba kuangalia nguo vipi imemtight vizuri. So anakuwa ashafikia hatua ya kulipia nguo ama ana nia kununua nguo, anadai oya, nishike picha mwanangu, nishike picha, shavaa, nishike picha. Mimi nachukulia fresh kawaida, najua ni aina, ni vizuri tu tuishi hivyo hivyo. Nachukua simu, jamaa anamshika picha. Tukiishi hivyo, jamaa mwisho wa siku anadai kwamba oya bro, nitakuja baadaye mwanangu, wewe niwekee mzigo. Sasa nashangaa aina ya watu wa namna hiyo. Unakuja afu unavaa nguo unajipima poa fresh na sema naelewa. Lakini sasa nafikia tu jamaa akiondoka, alafu mimi namueleza acha advance nini, jamaa anaondoka pasipo kuacha advance wala nini. Mimi na huyo mtu simpendagi kwa sababu ananiharibia business. Itafikia hatua anakuja mtu mwingine ananiambia kazi yako wewe ikawa unapimisha watu nguo alafu baadaye wanaondoka bila kununua, unakuwa unaharibu. Kwa hiyo tukija sisi kununua alafu baadaye nguo inakuwa inanuka mazingira fulani hivyo hivyo, sipendi. Kwa hiyo mimi nalinda business yangu. Kwa hiyo hawa watu kama na hao mimi kifupi, in short sipendi kwenye business yangu. Yep, hivyo kifupi.
Tukiangalia hapa Bongo, yani watu wengi kama wana ofisi, yani waga wanavimba kweli. Yani unakuta kitaa yeye na mademu, yani sijui kama swala hilo unaniambieje Wakabonga, upo kwenye mahusiano au vipi?
Kwanza ngoja nianze hapo kuhusu kwamba swala la kuvimba, mi siwezi nikavimba kisa business, kwamba sijaumbwa na tabia hiyo. Kweli wapo na wanafanya hizo swala na wanaishi kwenye mambo kama nayo, lakini mimi binafsi sijaumbwa na tabia kama na hiyo, kuvimba kisa business siwezi. Na pili nijibu kuhusu swala la kama mimi nipo kwenye mahusiano. Sina mahusiano.
Wakabonga OG. Mbona unacheka bro? Hapo kwenye mahusiano. Tuambizane ukweli, sio unacheka eti.
Ya, unajua nimefurahi kuhusiana na hilo swala. Lakini kifupi ni hivyo tu, nabase sana kwa muda wangu wa kazi, sipo kwenye mahusiano kusema kweli hivyo.
Yaani unafungua ofisi kuanzia mida ya asubuhi mpaka unafikisha mpaka mida ya usiku saa 2. Upo kwenye ofisi tu. Yaani unakosa mpaka muda wa kuwa kwenye mahusiano na mtu.
Mi nachodili sana ni muda. Kifupi ni hivyo ninavyodili muda wangu wa business hivyo, nikianza asubuhi saa 1 inafikia hatua saa 12 kwa mazingira yetu ya kempu hivyo nafunga, lakini huo muda sina ili nimpe mwanamke muda wa kukaa naye nipige mastori, na ndio maana sipo kwenye mahusiano na mwanamke hivyo.
Unajisikiaje sasa kukaa pasipokuwa na mahusiano na mtu? Yaani unakaa tu mwenyewe sasa. Utaniambiaje kuhusu hilo bro?
Ndiyo, kuishi bila mwanamke sio kawaida kwa sisi vijana, lakini kuna kitu nimejifunza kwa sababu naheshimu business yangu na nimejikuta tu kwamba lazima niingie kwenye, yani nipende sana kazi yangu, ni focus sana kwa hilo. Kwa hiyo inatokea hatua nakosa kuingia kwenye mahusiano na mwanamke kwa sababu ni mojawapo ya Tuseme labda anaweza akawa ni sababu ya mimi kutofuatilia mambo yangu. Kwa hiyo na busy sana na muda wangu wa kazi. Kwa hiyo hilo swala la mwanamke, no, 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 no.
Ila kuna mdada ziwago na mposti posti sana hivi. Sijui utaniambieje.
Mdada gani sijamuelewa?
Asrida.
Ya, yule ni rafiki yangu.
Rafiki yako. Na yale mapozi pozi yani.
Mapozi ni mengi kwa sababu wewe unajua hata kama nipo na uko na rafiki yako, kuna muda ile kwamba mnakuwa mpo kwenye mood ile, kuna vibe la kufurahi nini, mnaweza kapiga fresh. Kwa hiyo ni rafiki yangu hivyo.
Kwenye swala la kimapenzi kabisa umekataa, hamna na Asrida kwenye swala la kimapenzi umekataa yani.
Amini usiamini.
Yes, unajua Kabonga mtu mzima waga ambiwi, mtu mzima waga anajiongeza. Sasa kwenye mapozi yale waga si tuna feel hawa watu wapo kwenye mahusiano. Kwenye mapozi yale kweli. Tuambizane ukweli bro.
Ndio, kwenye mtazamo unaweza ukatazama ukajua kwamba watu kwenye mahusiano, lakini ni vile tu mimi najua ukweli uliopo na mimi si base na watu wanaoniambia kwamba yule mwanamke upo naye kwenye mahusiano. Mimi na base kweli nilokuwa nao na Mungu anajua hilo. Kwa hiyo siwezi nikawadanganya kuambia yule mwanamke nipo naye kwenye mahusiano, no. Ila yule ni rafiki yangu. Sibezi tena, narudilia, sifikirii wala yani anipi muda ni kuwaza kwamba yule mwanamke niweza nikawa naye kwenye mahusiano. Kifupi ni hivyo.
Labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe.
Yo bi na la mwisho naweza nikawaambia mashabiki wa Alobo Vibe ni yetu sote. Kwa hiyo ni vyema tukaishi wote hapa kulingana na ni fahari yetu hapa Kempo. Kwa hiyo tuzidi kuishi hapa na tu bless.